Waandishi watano wanadaiwa kuuawa kwenye shambulizi lililotekelezwa na vikosi vya jeshi la Israel karibu na hospitali ya Al-Wahda, Gaza nchini Palestina. Al Jazeera imeripoti kuwa waandishi hao wa habari wa televisheni ya Al-Quds Today wameuawa leo Alhamisi, Desemba 26, 2024 alfajiri walipoenda ilipo hospitali hiyo kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao ya kuhabarisha umma. Hospitali ya Al-Wahda iko karibu na kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, eneo la Gaza nchini humo, mahali ambako jeshi la Israel IDF limekuwa likifanya mashambulizi mfululizo. Kipande cha video kilichosambaa mitandaoni kinaonyesha gari waliokuwemo wamepanda waandishi hao ikiwaka moto, huku picha zilizopigwa zikionyesha vizibao vyenye jina la Press vikiteketea kwa moto nyuma ya gari hiyo. Waandishi wanaotajwa kuuawa katika shambulio hilo wametambuliwa kama Fadi Hassouna, Ibrahim al-Sheikh Ali, Mohammed al-Ladah, Faisal Abu al-Qumsan na Ayman al-Jadi. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa Al Jazeera Anas al-Sharif, marehemu Ayman al-Jadi pamoja na kuendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika eneo hilo, pia alikuwa akimsubiria mke wake aliyekuwa ndani ya hospitali hiyo akijifungua mtoto wao wa kwanza. Timu ya kuhudumia raia imeshafika eneo la tukio kuzima moto huo sambamba na kuondoa mabaki ya miili ya waandishi hao. Wakati huo huo, jeshi la Israel IDF limethibitisha kutekeleza mashambulizi hilo na kudai kwamba lilikuwa likiwalenga wapiganaji wa kijihadi wa kundi la Hamas na kwamba litaendelea kupambana na makundi ya kigaidi katika eneo hilo. Nanukuu, pamoja na shambulizi hilo kutekelezwa na jitihada zimekuwa zikifanyika kuhakikisha kwamba hakuna raia anayedhulika kutokana na makombora yetu, iwe kwa mashambulizi ya anga, uangalizi wa anga ama taarifa za kiintelijensia zimekuwa zikitumika, imeandika IDF kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Mapema mwezi huu, kamati ya ulinzi wa waandishi wa habari CPJ iliishutumu Israeli kwa kuwaua waandishi wanne katika kipindi cha wiki moja na kuomba jumuiya ya kimataifa kuingilia kati vita hiyo kwa kuiwajibisha Israel. Kwa mujibu wa CPJ, hadi sasa takribani waandishi wa habari 141 wameuawa katika vita ya Israel eneo la Gaza tangu kuanza kwake Oktoba 7, 2023. Katika hatua nyingine, vikosi vya Israel vinadaiwa kuwaua raia 25 na kujeruhi makumi katika mashambulizi yaliyotekelezwa maeneo mbalimbali eneo la Gaza ndani ya kipindi cha saa 24 zilizopita. Watoa huduma ya afya eneo la Gaza wanadai kwamba Israel imeshambulia hifadhi ya wakimbizi wa vita hiyo katika shule iliyoko eneo la Sheikh Radwan mjini Gaza nchini Palestina. Miongoni mwa mashambulizi hayo ni pamoja na lililoua watu watatu akiwemo mtoto na wengine kadhaa kujeruhiwa. Shambulizi hilo lilitanguliwa na kombora lililorushwa eneo la nyumba moja katika mji wa Gaza na kuwaua mwanamke mjamzito, kwa mujibu wa mwandishi wa Al Jazeera Hind Khoudary anayeripoti kutokea eneo la Deir el-Balah, ambapo amesema madaktari walifanikiwa kumtoa kichanga tumboni mwa marehemu kikiwa hai. Nanukuu, hali siyo shwari na siyo nzuri kila mahali eneo la Gaza, alisema Khoudary. Kila mahali. Mwandishi maarufu nchini Palestina Walaa Jumaa Al-Mfraji naye aliuawa akiwa na mume wake Ahmed Said Salama katika shambulizi la Israel karibia na kambi ya wakimbizi eneo la Nuseirat, amesema mwandishi huyo. Wizara ya Afya ya Palestina inadai kwamba mashambulizi ya Israel eneo la Gaza tangu kuanza kwake Oktoba 7, 2023 yamesababisha vifo vya raia zaidi ya 48,000 huku zaidi ya 120,000 wakijeruhiwa, huku watu zaidi ya 1,200 wakiuawa nchini Israel na wengine zaidi ya 200 wakidaiwa kuchukuliwa mateka, ambapo baadaye walirejeshwa watu zaidi ya 100 baada ya kuachiwa na wanamgambo wa kundi la Hamas. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo.